Naitwa Happiness Pima, natoka benki ya NMB tawi la Mkwawa. Kwanza kabisa nashukuru kupata nafasi hii kujoin hii timu ya ushindi. Ukiangalia mkoa wa Iringa kwa sasa jamani, tunavuma kwa vitu vingi, na hii tuseme ni kama golden chance. Tusipowatumia viongozi wetu vizuri tutakuja kujuta. Ukiangalia mkoa wa Iringa, strengths ya mkoa wa Iringa jamani, huwezi ukaacha kuzungumzia utalii kwa sasa. Na good news, tuna barabara ile inayoenda Ruaha National Park. Sasa hizi panaingilika tofauti na kipindi cha nyuma, na sisi tulioko mabenki tunaona kuna ongezeko kubwa la wageni ambao wanakuja kuenjoy mkoa wa Iringa. Watu wakija kwenye vikao Iringa wanataka waende kule, lakini kama alivyozungumza meneja mwenzangu, issue hatujajikita kwenye utalii. Yaani tuna opportunity alafu kama hatuioni, hatujui sijui ni kitu gani kimetupata. Ndugu zangu, tuamke. Sisi mabenki tumeandaa product maalum kwa sababu na sisi hatuwezi tukawa tuko nyuma wakati soko linasema kuna ABC. Sasa hizi ukiwa na wazo lako zuri au unataka kuinvest kule, ukitaka working capital, mtaji, njoo tuzungumze. Tunafanya hiko kitu. Ukitaka unasema unataka hizi asset, sijui magari na nini, njoo tuzungumze. Tena tunakupa kwa rate nzuri kabisa. Kwa hiyo hivi viko cha ajabu, wanakuja watu kutoka nje, alafu sisi wenyewe hatujachangamkia hizo fursa. Please, sisi tuko tayari na wenzangu tumejipanga katika hilo eneo. Mnaotaka kuwekeza, uongozi wa wafanyabiashara tuiteni, tuwajengee uwezo wao wenzetu, mwisho wa siku na sisi tuwe sehemu ya mafanikio ya mkoa wetu wa Iringa. Lakini pia unavyozungumzia mkoa wa Iringa, jamani, sasa hivi tunajulikana sio Tanzania tu, hata nje. Kuna siku nilikuwa nasafiri, nilikuwa naenda South Africa, kwenye ndege nilipewa maziwa ya Asas. Umeona eh? Asas. Nikacheka peke yangu kwamba hivi sisi aya natoka mkoa wa Iringa, yani nikawa nilijifili kitu fulani. Kwa hiyo upande kilimo, jamani, niliweka kempu kule Pawaga almost kila mwaka, na huwa napataga muda wa kufanya kongamano fulani na kudili na wadau stakeholder wakubwa kule. Serikali imeweka hela nyingi zaidi ya bilioni 50 kwenye zile skimu za umwagiliaji, na ukiwaangalia stakeholder wakubwa wenye vile viwanda vidogo vidogo wanaochakata, wengi wametoka Mbeya, Ubaruku, wengi wametoka Mbarali. Sasa hizi kuna watu wametoka Njombe, wametoka Kondoa, wanatoka Arusha. Sisi wazawa ni wachache, yaani mpaka roho inauma. Alafu hawa watu sisi kama benki, mfano NMB, tunawawezesha wale wenye viwanda vile vidogo. Unajua tunawapa mkopo ni riba asilimia ngapi? Riba 9%. Yaani ukijenga tu kale ka kiwanda kako kadogo, unasema mimi nataka let's say milioni 500 au bilioni 1 ninunue mpunga, benki inakupa. Na ukishauza ndio unalipa ule mkopo wako na interest, alafu still interest ndogo. Lakini sisi wazawa hatuko pale. Nikiwaona wazawa kule ni kama watatu wanne ambao wanafanya vizuri, lakini wengi wanatoka mbali. Kuna siku ukienda hata soko kuu hapa, zile mboga mboga sasa hizi wengi tuna, ukishafikisha zaidi ya miaka 40 unajiandaa. Kwa hiyo unakuwa makini zaidi na afya, unataka ule health. Mboga mboga ukienda soko kuu, kuna siku unakuta mboga hazipo kabisa sokoni, zile broccoli nini, matunda yale, kiwi, wanakwambia bado mzigo haujafika kutoka Arusha. Lakini sisi tuna finance hizi horticulture na uwezo tunao, tuna changamoto gani? Please Wanairinga wenzangu, tuko kwa ajili ya kusapotiana. Njoni tuzungumze. Uongozi wa wafanyabiashara, naomba mtukusanyie hawa watu. Sisi tutaungana benki zote, kila mmoja atatoa elimu, mtu ataamua aende wapi, na sisi tunataka tuwe sehemu ya mafanikio ya mkoa wa Iringa. Njoni tuzungumze. Asanteni.
Na tumuongezee makofi meneja wetu wa NMB, kazi nzuri. Asante sana. Kulikuwa na